Hawayatendi. Na wewe ngoja kidogo utasikia watu wamekataa Biblia, wako makanisani wamejaa, wako makanisani wanaimba, wako makanisani wanatoa sadaka, lakini chenye kiko ndani ya hiyo Biblia hawakubali. Ndio unaona ulimwengu huu watu wameacha Biblia wakafuata mapokeo za wanadamu. Kama gani? Marko 7:7. Sikia vile Mungu anasema wanadamu wameacha mafundisho ya kweli ya uzima na wakafuata mapokeo za wanadamu. Sikia vile Mungu anasema, soma andiko hilo.
Nao waniabudu bure,
Mungu anasema wanadamu leo hii wanamwabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kumbe chenye watu wako nacho kanisani ni mafundisho ya wanadamu, si mafundisho ya Biblia, si mafundisho ya Mungu. Ndio unaona leo hii watu wanatenda dhambi usiku na mchana na ni watu wa kanisa. Wewe angalia saa hii vile tunaishi hapa. Saa hii ukiona penye tunaishi watu wamekataa Biblia. Angalia vile watu wanavaa kanisani. Angalia vile wamama na wazee wanavaa kanisani. Leo hii huwezi jua bibi ya mtu na huwezi jua huyu ni msichana. Yaani leo hii mpaka wamegeuka. Wanawake wanavaa kama wanaume, wanaume wanavaa kama wanawake, wanawake wanashuka nywele, wanaume wanashuka nywele. Yaani mitindo imebadilika. Kwa sababu gani? Dunia imechafuka, na chenye imechafua dunia ni hao wanadamu wenye wanakaa. Mpaka saa hii unapata mwanamke anavaa kinyasa town center, tena anavaa longi hadharani na ni mwanamke, wakati Biblia imekataa. Na wako natembea sokoni, na wao ndio waimbaji kanisani, wao ndio wahubiri kanisani, wao ndio wanatoa sadaka kanisani. Kwa sababu gani? Wameacha maneno ya Mungu, lakini wakafuata mapokeo ya wanadamu. Ndio unaona watu wanakufa, na wakati watu wanapokufa, Mungu akiwa mbinguni anasema anacheka. Ndio unaona siku za mwisho, wakati Mungu alituma manabii wake, wakati wa Israeli, Mungu alituma manabii, hawakuwatabiria mtabarikiwa, mtafanikiwa, mtaendesha magari kama manabii wenye tuko nao saa hii wa uongo, kama akina Awori, kama akina Ng'ang'a, akina Kanyari, watu ambao wanatabiria watu maneno za uongo. Lakini manabii wa zamani walikuwa wanatabiri uovu, wanatabiria watu kukufa na kuangamia kwao wasipotubu dhambi, kama Yeremia. Yeremia alipoona Israeli wanatenda dhambi, wanazini ndani ya hekalu, Mungu akamwambia Yeremia, wewe Yeremia, nenda kwenye mlango wa hekalu, uwaambie hao watu wanaoingia kanisani, uwaambie waache uongo, waache usinifu, waache usharati, watubu dhambi zao, na wasipotubu wataangamia. Makuhani wakasema, huyu mzee anakuja kututabiria tukufe. Wakamshika Yeremia, wakataka kumwangamiza kwa kumtupa katika shimo la matope. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu alikemea dhambi na uovu. Lakini manabii wenye tuko nao sasa leo hii kama akina Natasha, wanawatabiria kuinuliwa, wanawatabiria kubarikiwa. Ndio unaona usiku na mchana, badala muinuliwe, badala mubarikiwe, mnakufa. Leo hii mpaka saa hii ukienda kwenye mochari, mtoto wa miezi 2, mtoto wa mwaka 1, mtoto wa miaka 5 anakufa. Mimi nauliza, ni wapi Mungu alisema watoto wakufe kabla ya miaka zao? Wapi? Leo hii watu wanaenda wanazikana, wanalia usiku na mchana, wakati manabii wanawatabiria mtabarikiwa. Sasa baraka gani hii inakuja mpaka na laana? Mimi nakumbuka zamani wakati nikiwa mtoto mdogo, ukienda kwa mazishi, ulipokuwa ukienda kwa mazishi, watu walikuwa wanalia. Tena wakati huo kideri ilikuwa inapigwa sana. Watu walikuwa wanapiga kideri siku ya mazishi. Watu hawakuwa wanakula mpaka majirani wanahuzunika. Na mwenye alikuwa anakufa ni zaidi ya mzee miaka 70. Na akifa kijiji mzima wanahuzunika, hata kideri wakuli. Lakini sasa hii mtu akifa, wakati wanapiga pilau na michele, wenye wanalia wache hiyo michele iwekwe mbele. Utashangaa hao watu ndio walikuwa wanalia ama walikuwa na njaa. Wanakula mpaka hata unashangaa. Sasa hii, zamani ulikuwa unaenda kwa mazishi watu wanalia mpaka wanasirai. Sasa hii ukienda kwa mochari mtu anakula chips na ameongoja maiti. Kwa sababu gani? Watu wamekufa mpaka wamezoea, na chenye imesababisha dunia ni kwa sababu ya dhambi zao. Mpaka saa hii watu wanasema mtu akifa anaenda mbinguni. Yaani mtu akifa anaenda mbinguni. Sasa anaenda mbinguni, mnalia nini? Wakati mtu anapoenda Amerika amulii, lakini akienda mbinguni mnalia. Sasa kwani mbinguni kuna ubaya gani? Ni kwa sababu gani Mungu hakuwa ameruhusu mwanadamu hafe kwa sababu ya kabla ya miaka yake kuja, lakini kwa sababu ya uovu na kwa sababu ya dhambi. Hebu sikia vile Mungu alikuwa amesema Kwenye kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10, Mungu alikuwa amesema mwanadamu ataishi miaka 90 au 80, lakini saa hii mtu wa miaka 20 ako kwenye mochari anafanya nini? Ni kwa sababu gani? Dhambi za wanadamu. Soma andiko inasemaje? Soma andiko. Ehe.
Inasema hivi, kitabu cha Zaburi
Ndiyo. Zaburi 90 mstari wa 10 inasemaje?
inasema siku za miaka yetu ni miaka 70,
Mungu anasema siku zetu ni miaka 70,
na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
na ikiwa tuna nguvu ni miaka ngapi?
80.
Lakini saa hii hata wenye wanakufa wafikishi hiyo miaka. Kwa sababu gani? Watu wametenda uovu, watu wamefanya dhambi, manabii wa uongo na wachungaji wa uongo wamedanganya dunia kwa mafundisho ya uongo. Kama saa hii kuna mtume ambaye anaitwa Muhammad. Muhammad ni mtume mwenye amedanganya Waislamu sana duniani na amepinga manabii wote ndani ya Biblia. Kwanza huyu mtume anasema hivi, hebu nipatie Korani 6:101. Huyu mtume Muhammad mwenye Waislamu wanaamini kwenye msikiti, wanavaa kanzu, wanainama chini, wakisujudu, wakisema wanaabudu hala. Huyu Muhammad amewadanganya na mwisho anawapeleka motoni. Kwa njia gani? Hebu soma andiko hii inasemaje? Na hii wachungaji hawezi sema. Wachungaji wamekatalia kanisani, wanajifanya wanaomba maombi mengi. Mungu hawezi sikia maombi yenu wakati wenzetu wanapotea. Mungu anataka tutoke, tunapoomba twende ulimwenguni tuambie watu makosa na dhambi zao. Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Quran 6
101.
101.
Hebu soma.
Inasema hivi,
Inasemaje? Ama umsaidie
yeye ndiye
kwamba Mungu hana mke, kwa hana mtoto kwa sababu hana mke. Na Waislamu wote saa hii duniani wanaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto kwa sababu hana mke. Na nyinyi Wakristo mnaposema Mungu ana mtoto, nyinyi nyote ni makafiri. Na nyinyi ni makafiri kwa sababu gani? Kwa sababu mnasema Mungu ana mtoto. Chukua Korani hiyo usome sasa. Kama umepata 6:101.
Inasema kitabu cha Bismillah, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Inasemaje? Inasema sasa sikia, yeye ni muumba wa mbingu na ardhi, bila ruhusa
bila ya ruwaza itakuwaje awe na mwana naye hakuwa na mke?
itakuwaje awe na mwana? Kumbe Waislamu wanaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Sasa mimi naulizeni nyie, kama Mwenyezi Mungu anakosa mtoto kwa sababu hana mke, huyo ni Mungu wa kuabudiwa? Ana upungufu gani? Anakosa mtoto, lazima awe na mke ndiye apate. Huyo si Mungu wa kufuata na si Mungu wa kuabudiwa. Sasa mimi nauliza Biblia, wewe Biblia, Mungu ambaye anastahili kuabudiwa anasemaje? Mathayo 3 mstari wake ni wa 16, Yohana 3:16. Mungu akiwa mbinguni anasema yeye ako na mwanao wa pekee. Sasa kama huyo Mungu ana mwana wa pekee na Waislamu wanasema Mungu hana mwana, wewe unaona huyo Mungu tu ambaye anaabudiwa ni moja? Hawezi kuwa moja. Na leo hii vile tuko duniani, Mungu ambaye anaabudiwa kwenye msikiti na Mungu anayeabudiwa makanisani si mmoja hata kidogo. Lakini mwenye alitumba ni mmoja, lakini mwenye anaabudiwa si moja. Soma andiko linasemaje?
Sema namna hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee,
Ndiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu Kumbe Mungu wa Biblia ako na nini?
mwana,
Ako na mwana wa pekee. Lakini Mungu wa Islamu hana nini?
mwana.
Hana mwana. Sasa mimi nauliza, wewe Mungu, mtu mwenye anakataa Yesu si mwana wa Mungu anaweza pata uzima? Yohana 3:36. Mungu naye anasema hawezi pata uzima. Na mimi nawaambia saa hii, kama mbingu ni mchana, bado kuna mwangaza. Waislamu wote duniani hawana uzima wa milele kwa sababu hawakubali Yesu mwana wa Mungu. Ili wapate uzima lazima waamini Yesu ni mwana wa Mungu, wapate uzima pasipo malipo. Soma andiko linasemaje?
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona nini?
asiyemwamini mwana hataona uzima, uzima
Na Waislamu wanakataa Yesu si mwana wa nani?
wa Mungu, uzima.
Hawataona nini? Yaani kulingana na Mungu wa Biblia anaweka wazi ya kwamba hawatapata uzima kwa sababu hawamwamini Mungu, mwana wa Mungu. Sasa Wakristo mko na kazi kubwa duniani, na mimi nawaambia wachungaji wote, Wenyinyi wenye mnakula sadaka ya watu, mnakula fungu la kumi, mmejaza vitambi, mnaendesha maprado pasipo kuwaonya wao Waislamu, siku za mwisho jehanamu inaongoja. Inaongojaje mwalimu wangu? Hebu nipatie kitabu kinaitwa Ezekieli, Ezekieli 33 mstari wake ni wa 8. Mungu anasema unapoona mtu anatenda dhambi, maana ni dhambi kubwa sana mtu kukataa Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani kama kuna dhambi ambayo ni ya kupeleka watu jehanamu ni kukataa Yesu si mwana wa Mungu. Sasa wewe unapokataa Yesu si mwana wa Mungu, tayari wewe una dhambi, na wewe mwenye unajua hivyo, usipomwambia huyu mtu dhambi hiyo, utakufa katika dhambi hiyo, na Mungu atataka damu yako juu ya mtu huyo. Soma andiko inasemaje?
Nimwambiapo mtu mbaya,
Nimwambiapo mtu mbaya, wewe mtu mbaya, hakika utakufa,
mtu mbaya, hakika utakufa, naye usemi neno la kumuonya mtu huyo,
nawe usemi neno la kumwonya mtu huyo,
aiache njia yake, mtu mbaya huyo
aiache njia yake mtu mbaya huyo,
atakufa katika uovu wake,
atakufa katika nini?
uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako.
Maliza andiko. Lakini damu yake. Kumbe mtu mwovu akifa katika uovu wake na mhubiri amekataa kumwambia, hakifa damu yake itakuwa juu ya nani? Ya huyo mhubiri. Saizi mimi Muislamu akifa mikononi mwangu, wakati siku ya kiyama inapofika, hata kama nilikuwa naomba mara tano, hata kama nilikuwa nafunga mara tano na sikumwambia, siku itakapofika nitatupwa jehanamu pamoja naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu sikumwambia. Sasa saa hizi Waislamu wote wako motoni, na kama wako motoni tufanye nini? Yuda 1:23, Mungu anasema tuwaokoe kutoka motoni, ili Yesu anaporudi kuangamiza dunia wote wapate uzima. Lakini wasipohubiriwa na kuambiwa Yesu ni mwana wa Mungu watapotea. Soma andiko inasemaje? Yuda 1:23.
Inasema hivi, wahurumieni wengine walio na shaka,
Ndiyo Mungu anaambia Wakristo, wahurumieni wengine walio na shaka.
na wengine waokoeni kwa kunyakua katika moto.
Kumbe wengine tunavaa tuwanyakue kutoka wapi?
Moto,
Na Waislamu wako wapi?
moto,
Kwa sababu wamekataa Yesu ni nani?
sio mwana wa Mungu.
Hiyo ndio tatizo yao. Sasa hiyo imetosha. Ili wapate uzima lazima waamini Yesu ni mwana wa Mungu. Wasipoamini, hata kama wanasali mara tano, hawana uzima. Naye katika Wakristo kuna watu ambao wamedanganya watu, ambao wanaitwa manabii wa uongo. Wamedanganya watu. Kama saa hii kuna jambo ambalo inaitwa ubatizo. Leo hii ukiona saa hii katika soko hii watu wanabatizwa katika njia nyingi. Saa hii ukiona jeshi la wokovu, unapobatizwa unawekewa bendera. Ukienda kwa Wakatoliki wananyunyizia watu maji kama irrigation. Ukienda kwa Wasabato wanakutumbukiza ndani ya maji. Na ukienda kwa wengine wanang'oa watu makucha, wengine wanasalamiana ati ni ubatizo. Naye Mungu anasema hayo yote ambayo watu wamepokea ni mafundisho ya wanadamu. Mimi nataka niulize Mungu, wewe Mungu, chenye imepotosha watu duniani ni akina nani? Yeremia 50 mstari wa 6. Mungu anasema wenye wamepotosha watu ni watu ambao wanaitwa wachungaji. Na mimi nawaambia watu wa Lions, wenye wamesababisha nyinyi muingie jehanamu ni wachungaji. Kwa sababu gani? Wachungaji hawaambii makosa yenu, ndio unaona saa hii mnatenda dhambi usiku na mchana. Unapata mtu anachukua mke wa mwenzie, unachukua alafu mnapelekana naye lodging na bibi yako umeacha kwa nyumba. Umeacha mke kwa nyumba, alafu unachukua msichana amevaa miniskirt, amevaa longi imembana, unampeleka kwa nyumba, unampeleka kwa lodging, mnazini naye. Alafu ikifika Jumapili mnaenda kuimba kanisani. Mnaenda muimbia nani? Mnaenda kumwimbia nani? Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, kwa watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ndiyo. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wachungaji wao wachungaji wao wamewapoteza
Ati nani? Rudia tena. Wamefanyaje? Kumbe wenye wamepoteza kondoo wa Mungu wanaitwaje?
wachungaji.
Yaani wachungaji wamepotesha kondoo wa Mungu saa hii. Mimi nauliza Mungu, hao kondoo wenye wamepotoshwa na wachungaji, siku ya kiyama itakapofika watapona ama wataangamia? Mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Mathayo 15, 14, 15. Mungu anasema ukifuata kiongozi kipofu hata wewe nawe utatumbukia shimoni, hautapona. Ukifuata nabii wa uongo shimoni utaingia, hautapona.
Sasa chenye Mungu anasema ni nini? Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Mathayo 15:14.
Soma.
Waacheni hao ni viongozi vipofu
Mungu anasema wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu,
wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake
na kipofu akiongoza kipofu mwenzake,
watatumikia shimoni wote wawili.
Kumbe ataingia wapi?
Shimoni wote wawili.
Hakuna mwenye anapona, hakuna hata moja, wote wanaingia shimoni. Sasa kama Mungu anasema wote wanaingia shimoni, wewe kondoo unastahili ufanye nini? 7:15 Mathayo. Mungu anasema uwaache hao viongozi vipofu ili wasije wakakuingisha kwenye shimo. Soma andiko inasemaje?
Jihadharini na manabii wa uongo,
Mungu anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaoijia lakini ni nini?
watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani Ni mbwa mwitu wakali.
Unaona, Mungu anasema tujihadhari nao. Kwa sababu gani? Ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Kama saa hii ukiona hapa saa hii hapa inaitwa Lions. Lions, kuna kanisa hapa juu. Hii kanisa wanabatiza watu kwa kunyunyizia watu maji. Wanasema ubatizo ni wa kunyunyizia watu maji. Tena ukisoma ndani ya Biblia si hivyo. Biblia na iko kinyume nao. Hebu chukua katekisimu ya kanisa Katoliki uniambie tunastahili tufuate nani kati ya Mungu na wao? Maana saa hii watu wamedanganywa na kudanganyika. Hebu nipatie hiyo ya majibu na swali, ukurasa wa 142. Sikia vile wanasema na uniambie wanadamu inasemaje?
Si makosa je, inauliza swali.
Inaulizaje?
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, Ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Si makosa kunywa pombe
Si makosa kunywa pombe Na hiyo ni viongozi wa kanisa ndio wanawafundisha hivyo.
au kuvuta sigara.
Ndio unaona saa hii watu wanakunywa pombe, wanazini na wako kanisani. Tena wamejaa kanisani, na wakati vitabu vyao vinakubali imani hiyo. Sasa naye Mungu anakataa, anasema kunywa pombe na kuvuta sigara ni makosa, lakini imani ambayo tuko nayo sasa katika ulimwengu huu watu wameacha na kuweza kufuata mapokeo ya wanadamu. Kwa sababu ya hiyo sitaweza kuendelea sana, wacha niweze karibisha mwalimu mwenye anaweza kuingia katika kipindi cha ubatizo, alafu uweze kuendelea. Mungu amani aweze kuwabariki sana.
Amina.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.